Moja kwa moja kutokea hapa Uhuru Stadium. Leo bwana tuna uzinduzi wa Serengeti Festival. Hii ni show ya kwanza kabisa kufanyika hapa nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza wameamua kuleta kitu ambacho kinaitwa Serengeti Festival.
Naitwa Baby Madaha.
Watu wengine hawakujui, unajua kitambo.
My name is Baby Madaha, the only one special red butterfly. Here I am.
Okay, hebu niambie kwa experience yako. Hii show unaionaje kwanza?
Show iko poa, show iko yani kwanza imearrangiwa, yani imepangwa. Umeona, sio kama show za mitaani, yani ni show fulani hivi babu kubwa. Na trust me, hakuna tamasha ambalo limeshawahi kuwa kubwa kama hili. Yani ni mara ya kwanza kwa Tanzania kwamba sasa serikali inaweka mkono wake. You see, Serengeti Music Festival. Kwanza inakuwa ni rahisi sisi wasanii kujimarket, umeona? Na hata kimataifa nadhani tutaonekana. Wewe umeona jukwaa jinsi ilivyo. Mimi mwenyewe naogopa hivi.
Amazing.
Yeah, amazing. Kwa kweli yani ni setting moja ya ajabu. Mimi sijawahi kuona. Tunahudhuriaga matamasha yote yanayofanyika hapa Tanzania lakini sijawahi kuona. Yani kwa East Africa ila hapa nimeongoza.
Okay. Okay, tukirudi kwenye mziki, tunajua sasa hivi mziki umekuwa na changamoto kubwa sana ya ongezeko la wasanii wengi, hasa kwa upande wa wasanii wa kiume.
Okay.
Kwa kike nyinyi bado mko wachache sana.
Aha.
Na mko wachache lakini bado kuna mambo haya ya magroup unakuta hawa hawawezi kusapotiana. Hiyo inatokana na nini labda?
Kwa kweli siwezi kuwa msemaji wao kuwaongelea kwamba kwa nini hawasapotiani. Mimi nadhani kwamba watu wamechoka mambo ya usumbufu, kwamba mnakuwa wengi wengi alafu usnitch unakuwepo. Sasa ya nini? Ni bora mtu kama una kipaji ukafanya wewe mwenyewe, right? Na mimi sidhani kama sasa hivi kuna changamoto. Hakuna changamoto, ni kwamba game limekuwa. Yaani zamani ilikuwepo wasanii kazi ya kiuni na nini, lakini sasa hivi watu wanajenga majumba, watu wanamuona Mondi ana shine, ana gari kali. Kwa hiyo kama una kipaji kwa nini usinini? Na mtu anaangalia kabisa, anakuwa motivated kwamba Mondi ali struggle, alianza hivi. Yeah, Mondi nadhani tumeanza naye 2010 ya. Umeona? Ame struggle mpaka sasa hivi ana TV yake, why not me? Kwa hiyo hii kitu inawa inspire vijana. You see, zamani tulikuwa tunaonekana sisi hatujatulia, unatoroka shule, yani unaenda nginja nginja unajificha, lakini sasa hivi I'm proud of myself. Hata mamangu mwenyewe akiitwa mama baby, okay, yule ndio mwanangu alimba more.
Hii inaonyesha kwamba mwanzo labda mziki wako ulikuwa haukulipi, kwa sasa hivi ndio umekulipa na ambao umeamua uje.
Kiukweli zamani malipo yakuwa pale, alafu unajua tulikuwa chini ya management, alafu management nyingi zilikuwa zinanyonya, umejua mtu anaweka hela yake nini, lakini sasa hivi unajua soko huria ni pesa yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina hela yangu sasa hivi nimeajiri timu yangu, kwa hiyo manager namlipa. Unaona tofauti ni hivyo. Kipindi kile yani una management ndio anakupangia. Yani nyimbo unatakiwa kuimba, unatakiwa uimbe Kizungu, unatakiwa uimbe Kihindi. Unaomba jamani, mimi ni mbongo lakini afu unaua upe watu hawataelewa. Wewe bwana, yeye imba Kiingereza. Sasa unawalisha watu kitu ambacho hakitakiwi. Lakini sasa hivi this is my management, this is my team. Mimi mwenyewe nikikaa besa langu likinicheza kwamba sasa toa umenikoroga, natoa hilo hilo na goma linaenda hewani kwa sababu I'm the one paying. Hivyo.
Unaamini katika ngoma yako utafika huko ambapo unapotaka au maana ngoma naona ni kali sana?
Yeah, ngoma ni kali. Yani unajua imekubalika. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukicheck unaona wow this. Alafu mimi sinaga idea za kukopi. Yani mimi na mwenyewe nakaaga nachora. Okay, hapa sasa hivi script nafanya hivi. So na nimeichora na imeenda vizuri.
Okay.
Sio haba yao.
Okay, tegemea labda collab na wasanii tofauti tofauti kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kwa sasa hivi.
Inshallah, mimi huwa I don't believe in collaborations. Mimi huwa napendaga niende mimi kama mimi, halafu collaborations sasa zinifuate. So mimi huwa siamini katika collaboration, especially kwa hapa Tanzania, no. I think I would like just to do with nature. Nature nataka nifanye naye tena. Nature, unanisikia? Tufanye tena nyingine kama narudi kijijini. Yeah, na Bella 9 ya.
Okay, msanii gani wa kike ambaye unamwangalia kwa jicho la pili kwa sasa hivi ukitoa wewe mwenyewe?
Yaani la pili linamaanisha nini kwamba
Maana wewe ni msanii wa kike, msanii mwenzio wa kike ambaye anakuinspire ni nani?
oh, nawapenda upcoming wote. Umeona watu waliokuja kwenye game kina Zuchu. Yeah, napenda jinsi anavyofanya. Yeah, yaani anafanya poa. Wengine watu tushazoeana, so it's okay. What a big up to.
Okay, lakini lazima utakuwa na yule favorite ambaye ukimsema huyu ni msanii hata kama ni wa zamani ana kuinspire ukimuona akiwa anafanya muziki.
Okay. Kwangu mimi yani nilikuwa napenda sauti kama ya Maunda, umeona Vumilia, Pipi, Mwasiti. Umeona yani Flaviana nani yule? Anaitwa nani? Grace Matata. Yeah, yani sauti fulani hivi. Yani nimezimiss. Umeelewa?
LADYJAYDEE, umeona? Yani vitu kama hivyo. Yani kuna vocal fulani hivi huwezi kuzilinganisha na mtu mwingine yoyote.
Okay, waambie mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Macho Online TV.
Okay. Okay, mimi nawapenda kama mlivyoanza kunisupport toka nimeanza hii game toka Bongo Sasa 2008. Haya, mpaka nikaanza nikatoa albamu yangu ya kwanza 2010 Amore. Haya, nikaenda Kenya nikarudi, sasa rasmi nimerudi, sio tena kwenye movie tu, lakini sasa hivi rasmi nimerudi. Uende YouTube mkasubscribe, nyimbo yangu mpya inaitwa Umenikoroga. Nenda kule ukajionee mambo. Mapinduzi yani rasmi, hakuna cha TZI wala TZD, tumegoma kuzeeka.
Okay, thank you your time.
Okay, thank you. Mwah. Love you.
Bwana, mimi naitwa Ateta Daila. Ladies and gentlemen, hii ni Macho Online TV. Hapa unapoona ni uwanja wa Uhuru Stadium ambapo Serengeti Festival itafanyika hapa mida fulani hivi, lakini naona watu wanaingia, baadhi ya